Na mechi kubwa ya Newcastle United dhidi ya Manchester City. Ukiangalia michezo yao miwili ya mwisho ya FA walipokutana Manchester City na Newcastle United, zote Manchester City ameondoka na clean sheet na ameondoka na magoli mawili. Dhidi ya Newcastle United, Manchester City akiwa na, tunasema ni kama mtaka yote, anaitaka Premier, anaitaka na FA. Tukianza na Pep Guardiola, kwa kiasi fulani anaonekana zaidi akiwekeza nguvu kwenye Premier ama FA, ama kama ungekuwa ni Pep ungeiendea vipi game dhidi ya Newcastle United, na wakati nyuma unajua na vita dhidi ya Arsenal kwenye Premier?
City wana luxury ya kuwepo katika mashindano yote matatu Na akafanya vizuri kwa sababu yeah, City unajua hawana wachezaji wale wa kusema huyu ni mchezaji pasia wa kikosi cha pili, yeah, kwa sababu anafanya rotation sana pia.
na akafanya vizuri.
Kwa hiyo ana depth kubwa ya kikosi ambayo inaweza ikahimili michezo Mashindano yote hayo waliobaki.
Mchezo.
So sioni sehemu ambayo anaweza akasema kwa sasa hivi hii ni FA Cup round ya tano ambao wanakutana na Newcastle. Yeah, walikutana nao pia kwenye Carabao. Yeah. So approach ni ile ile. Ni swala la kwenda kumaliza msimu na accolades za kutosha, kama ni kuweza kuchukua vikombe vitatu vyote, kama ni kuweza kupata viwili, lakini tunamaliza msimu on a high note.
City hana wachezaji ambao utasema hawa ni wachezaji wa bench, isipokuwa labda James Trafford ambaye amekuwepo bench for quite some time. City anajitahidi kwamba wachezaji hao wengine wote wacheze cheze. Niliona juzi alimleta Nathan Ake, John Stones yupo. Kwa hiyo ana watu fulani hivi ambao wanaweza wakapambana kama wale wa kikosi cha kwanza. Wanachozidiana ni quality tu. Na for the past 20 games Newcastle hajashinda hata game moja katika michezo 20 waliokutana. Riverside iwe FA iwe Carabao iwe wapi, Newcastle United hajashinda mechi yoyote dhidi ya City. Na Newcastle wanaingia kwenye hii game wakiwa na advantage moja tu kwamba hana pressure ya chochote. Newcastle akipoteza hii game itakuwa ni just another game, just another statistic. Ni takwimu tu kwamba Newcastle umepoteza dhidi ya City, lakini City akipoteza game dhidi ya Newcastle, hiyo itakuwa ni hadithi ya kusisimua.
Game Time tuonavyo sisi.